Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika sekta ya siasa humu nchini. Waswahili walisema ya kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sasa ya Firauni tumeanza kuyashuhudia haswa katika chama cha ODM. Kiongozi ambaye ni wa ODM bado hajathibitishwa na NDC, Oburu Odinga na Gladys Wanga ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ODM wamesalimu amri na kumrudisha afisini Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Kivipi? Sasa tarehe 27 kulikuwa na mpango katika chama cha ODM kuandaa kikao cha NDC, yani National Delegates Convention, yani kikao kile ambacho kinawaleta pamoja wajumbe wa kitaifa katika chama cha ODM kufanya maamuzi mbalimbali. Sasa wamebadilisha jina la kikao kile na kukiita SDC, kumaanisha Special Delegates Convention. Kwa sababu gani? NDC kinaitishwa kikao hiki kupitia katibu mkuu wa chama husika. Lakini sasa hiki ambacho wameitisha sio NDC, kwa sababu NDC inastahili kuitishwa na katibu mkuu halali ambaye ni Edwin Sifuna. Sifuna hajaitisha mkutano. Sasa katika mipango yao kwa mkutano ule ambao wataandaa 27 mwezi huu, wamesema hivi, kati ya yale ambayo wamepitisha, naomba nikaweze kusoma kama wameweza ama vile wameweza kumrudisha afisini Edwin Sifuna. Sasa unapotazama hapo question number 8, unajua wametayarisha kitabu kingine hapo, tumepitia pitia, sasa ndio tunatoa uchanganuzi ili kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea. Sasa hapo kwa question 8 wanauliza ya kwamba is the Secretary General still in office? Yaani, je, katibu mkuu wa chama cha ODM yupo afisini? Wakajibu hapo chini kwa kusema hivi, yes. Huyo ni nani? Ni Edwin Sifuna. Kivipi? Tusome. The Secretary General remains a member of the NEC. NEC means National Executive Council, and is entitled to all rights of membership, including attending the convention, the interim orders from the PPDT preserve the status quo pending the hearing. Umesikiza vile wamejibu? Okay. The party respects these orders fully. Meanwhile, the mechanisms in Article 21 ensure party work continues without interruption while legal proceedings are respected. We believe in fairness and the rule of law. Wamesalimu amri na kusema sasa katibu mkuu yule ambaye kama yuko afisini sio mwingine ni Edwin Sifuna, ataendelea kufanya majukumu yake. Sasa kikao hiki ambacho kimeitishwa, ambacho kinajulikana SDC, Special Delegates Convention, kimeitishwa na Catherine Omanyo ambaye alikuwa naibu katibu mkuu wa chama cha ODM kwa sababu hana uwezo wa kuitisha NDC. I want to put this into perspective so that we can really understand what is really happening in ODM political party. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu ukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikwa subscribe. Tutakado kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Back to our analysis. Kwa nini Edwin Sifuna anatakiwa arudi katika chama cha ODM ili kuendelea na majukumu yake kama katibu mkuu? Number one, to end his political journey. Wanataka kumfikisha mwisho. Edwin Sifuna, sielewi kama unanitazama, lakini kuna wandani wako ambao wanatazama hii kanda. Hawa wakati wanasema wewe ndiye halali, wanataka kukumaliza kisiasa. Kivipi? Sifuna, if you are keen enough, Englishmen said, when the deal is too good, think twice. Fikiria, walikufukuza wakasema haustahili kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Wakaleta Catherine Omanyo wakamkalisha kwa kiti chako. Ukaenda mahakamani ukaambiwa wewe ndiye unastahili kuwa katibu mkuu. Sasa wamesema kwa sababu hujaitisha mkutano wa NDC, wamebadilisha jina kwa sababu ni kinyume na sheria za vyama vya kisiasa. Wameita kikao kile ambacho wanaenda kuandaa 27 mwezi huu kwamba ni SDC, kumaanisha Special Delegates Convention. Hamna maamuzi ambayo yatafanyika katika kikao kile kwa sababu kikao hiki sio cha NDC. NDC kama ni NDC ingepitisha Catherine Omanyo kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, wangepitisha Oburu Odinga kuwa kiongozi wa chama cha ODM. Unajua Oburu Odinga hata sasa hivi hajathibitishwa na kikao kile cha kitaifa ambacho kinahusisha wajumbe wakuu wa kitaifa katika chama cha ODM NDC. Sawa sawa. Sasa wanataka kumaliza Edwin Sifuna kisiasa, ndio maana wanataka kumrudisha katika kiti kile baada ya kuona Edwin Sifuna ameanzisha mchakato wa Linda Wananchi Movement. Sasa kwa sababu ameshika hapa na pale, wanataka wamrudishe. Baadaye atageukiwa na atazama na atakuwa maisha kisiasa na kuzikwa katika kaburi la sahau kisiasa humu nchini. So be careful Edwin Sifuna. Number 2, kwa nini wanamtaka arudi katika chama cha ODM kama katibu mkuu wa chama hicho? He was reinstated through court back to his position. Unajua Edwin Sifuna alienda mahakamani wakati walitangaza tumepitisha resolutions kwamba katibu mkuu tumemuondoa. Na ninakumbuka vizuri Junet Mohamed ambaye ni kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa, hata yeye aling'olewa kwanza. Yeye ndiye alisema kati ya resolutions ambazo tumezipitisha kama ODM ni kumuondoa katibu mkuu wa chama cha ODM ambaye ni Edwin Sifuna. Sasa akaenda mahakamani kupinga uamuzi huo. Mahakama ikasema, ikasimamisha shughuli hizo walikuwa wamepitisha kwa sababu hakukuwa na NDC. Hakuna lolote ambalo limethibitishwa kwamba Edwin Sifuna sio katibu mkuu wa chama cha ODM. Sasa kwa sababu mahakama lazima waheshimu sheria na mahakama kile ambacho wanapitisha kama maamuzi. Sasa sababu ya hiyo wakasema hatuwezi kuandaa NDC kwa sababu NDC inaitishwa na katibu mkuu, na katibu mkuu ni Edwin Sifuna. Wakabadilisha jina wakasema ni SDC. Number 3, kuna yale ambayo tuliweza kufanya uchanganuzi hapa na pale, nikawaeleza vile kulikuwa na njama mikakati ya kusema ya kwamba Babu Owino atakuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Wakapendekeza, tulisoma gazeti notice. Lakini Babu Owino akasema mimi sitaki, kiti hicho ni cha Edwin Sifuna na Sifuna ndiye Anastahili, naye ndiye anajulikana kwamba yeye ndiyo katibu mkuu halisi katika chama cha ODM. Yeye akasema ya kwamba kile kiti ama nafasi ambayo angependa kuichukua katika chama cha ODM kama Babu Owino ni kuwa kiongozi katika chama cha ODM. What do you think, Edwin Sifuna arudi kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM ama aendelee na mchakato wake wa Linda Wananchi? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo nahitimisha taarifa hii ama uchanganuzi huu. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Niko na ombi moja tu, ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili wakati wowote ule tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza link ya kanda hii kuelekea grupu 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi, haswa kwa yale ambayo yanaendelea katika uwanja wa kisiasa humu nchini. Tukutane baadaye. Kwa heri kwa sasa.